Haba na haba hujaza kibaba. Hakika imedhihirika hapa kwa wakazi wa kijiji cha Kibaoni hapa halmashauri ya mji Nanyamba, ambao walikerwa na faini aliyotozwa mama mmoja baada ya kujifungulia njiani akiwa anaelekea kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kinachodaiwa kuwa mbali na anapoishi. Hawana zahanati kijijini kwao na walitamani kuchangishana pesa waanze ujenzi, lakini wengi wao pesa hawana, badala yake wanazo njugu majumbani. Wakaona isiwe tabu, bora zikusanywe hizo hizo njugu zitauzwa na pesa tajenga zahanati, kama anavyoeleza mwenyekiti wa kijiji hicho Juma Linangwa.
Tukakubaliana tuchange kilo 2 kila nyumba ya njugu. Kama huna shilingi 2,000 utatoa kilo 2 za njugu ili swala letu liwe linaendelea mpaka sasa hivi hapa lilipofikia, na tunathibitisha kwamba tutaendelea kupambana nao mpaka hii zahanati inakamilika kwa nguvu za jamii. Lakini pia tunaomba serikali kuu nayo iweze kutusaidia kwa nguvu zote.
Baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wanaeleza namna walivyoshirikiana na viongozi wao katika kufanikisha michango hiyo ambayo imesaidia kusimamisha boma la jengo la zahanati.
Tulikuwa tunachangishana. Tulikuwa tunachangishana leo na fedha shilingi 2,000, na kama huna fedha shilingi 2,000 unatoa njugu kilo 2.
Changamoto ambazo tunazozipata ni kutokuwa na zahanati, ndio maana tumefikia hatua ya kushirikiana hapa wanakijiji, tukachangana mara kuchangana kila kitu, ndio tunaendeleza zahanati ile ili tupate changamoto ya kujisaidia hapa.
Mbunge wa Nanyamba Abdallah Chikota, licha ya kuchangia mifuko 90 ya saruji kwa awamu mbili tofauti, lakini ameahidi kuendelea kuwasaidia wananchi hao kukamilisha ujenzi wa jengo hilo.
Kwa hiyo niwapongeze kwa usimamizi mzuri, kwa sababu ukiangalia hapa ni kwa nguvu zao na mchango wangu ambao niwapelekea, lakini unaliona jengo limesimama vizuri, lina ubora, lakini vile vile hata ukisikiliza mipango yao bado utaona kabisa wanawiwa na huu mradi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jamii ina mahitaji ya zahanati. Kwa hiyo kama tulivyoahidi mimi na mwenyekiti wa halmashauri, basi kwa sababu serikali huwa inatoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha majengo ambayo yameanza na nguvu za wananchi, tutahakikisha basi kijiji cha Kibaoni wanapata kiasi hicho ili wakamilishe zahanati.
Na support ya sisi kama halmashauri, kama alivyosema mheshimiwa mbunge, kutokana na support yake na sisi halmashauri lazima tufanyeje? Support, kwa sababu huwa tunapata fedha kwa ajili ya kusapoti maboma. Kwetu wahakikishe kwamba hapa tutawapa milioni 50 ili waweze kukamilisha, ili huduma hii ya afya isogee karibu na wananchi.
Kijiji cha Kibaoni kina jumla ya wakazi 1372 na jumla ya kaya ni 250 zilizofanikiwa kuchangia njugu kilo 700. Naitwa Juma Mohamed na hii ni Khomein TV.